Ni katika kuelekea sikukuu za mwaka mpya, wakazi zaidi ya 20,000 katika vitongoji vya Butata, KASTAMU na BUANGA vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wanakwenda kula mwaka mpya wakiwa na huduma ya maji safi na salama jirani na makazi yao.
Hongereni sana. Asanteni.
Wa Chitana Vedastus, yaani sisi wananchi wa KASTAMU hasa hasa kitongoji hiki tumepokea mradi huu kwa mikono yote miwili na kwa furaha kubwa, kwa sababu wananchi wa hapa kwa ujumla walikuwa wameshangaika, maji yale hawayataki kabisa, yameshakuwa ni kero kwao. Kwa hiyo yani hapa sasa hivi wamewatua ndio kichwani kabisa kila mama.
Naitwa Nyakwesi Ladislaus Damas. Tunapokea kwa furaha sana, tunamshukuru Mama Samia kutuletea maji, kuchotea karibu kuliko kwenda kufata maji ziwani. Tunakutana na vikwazo mbalimbali, mara wameua paka huko, mara wamekunya huko. Profesa Muhongo na penye tunamshukuru sana kwa kutujali sisi wakazi wake.
Langu naitwa Ifraimu Mfungo Chirosa, ni mkazi wa kijiji cha Matongo Butata. Aise, yani sisi tunafurahi sana kuona akina mama zetu hapa wanafurahia kupata huduma ya maji. Walikuwa wanatembea umbali mbali kutoka hapa, kuna umbali kidogo kwenda kufata maji, na hicho kipindi wengine walikuwa wanaamka usiku wanaacha watoto wanahangaika.
Naitwa William Mbasa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Butata. Kuna ndoo zilikuwa zimepangwa nyingi kwenye visima na maji hayapo. Kaya inapata ndoo mbili kwa siku, lakini kama maji yametoka ziwa Victoria, yale yalikuwa ni ya kisima. Mama Samia, wananchi wa kijiji cha Butata, KASTAMU na BUANGA, kura zote 2025 za kwake.
Kwa majina naitwa Engineer Edward Sironga, ni meneja wa RUWASA wilaya Musoma. Kipekee tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa kweli mara tulipoona uhitaji wa maji katika eneo hili tuliweza kuomba na kweli tumeweza kupata fedha na mradi huu tumeweza kutekeleza kwa wakati, na sasa tuko katika hatua za mwisho za utekelezaji wa mradi huu. Tumeweza kupokea fedha karibia takriban milioni 300 ambapo tulianza kutekeleza, tumejenga chanzo na miundo mingine ambayo kama mnaona, na vituo vyote vinatoa maji kama ambavyo tumekwisha kutembea tumeona, na wananchi wanafurahia, na kwa maana kwamba kwa sasa wananchi wanaendelea kutumia. Na huu mradi tulikuwa tumeplani pia katika kuanza kwake tumalize mwezi Novemba, tulikuwa tumechelewa kidogo, lakini sasa tumemaliza mwezi huu, tumemaliza tarehe hizi za kuelekea mwishoni mwa mwaka mpya, na kwa maana kwamba sasa inakuwa ni sehemu kubwa ambayo tumetoa ofa kwa wananchi pia kuendelea kupata ofa ya kuingia mwaka mpya wakipata maji safi na salama.